Siku ya leo tunataka tuangalie viashirio vinavyoweza kuashiria kwamba nyama ina mafuta mengi pamoja na kuwa na sumu nyingi. Kuna viashirio vingi ambavyo tunaweza tukavizingatia na vikatusaidia kujua kwamba je, nyama hii ina mafuta mengi na nyama hii ina mafuta kidogo, kwa sababu kuna mazingira, kuna vyakula unavyokula wanyama na vitu vingi vya namna hivyo. Kwa hiyo hebu tuangalie viashirio hivi na ni kwa namna gani tunaweza tukaidentify au tukajua au tukagundua nyama kwamba ina mafuta mengi na pia ina sumu. Namba moja ni pamoja na aina ya mnyama, tunaita species. Aina ya mnyama ni kitu ambacho inaweza katusaidia kujua kwamba mnyama fulani anakuwa na mafuta mengi na mnyama fulani anakuwa na mafuta kidogo katika nyama yake pamoja na kuwepo na sumu. Mfano, kuna makundi mbalimbali ya wanyama. Kwa mfano, wanyama kama swines au nguruwe, kondoo ni baadhi ya wanyama ambao nyama zao huwa na mafuta mengi sana. Unaona, kwa hivyo ni vizuri tukavikwepa kwa namna moja ama nyingine. Ingawa tunasema kwamba mafuta ya nyama ya nguruwe pamoja na nyama ya kondoo sio shida sana, haiwezi kuleta madhara sana katika mwili wa binadamu. Lakini itakuwa tu makini na hivyo nyama, kwa sababu yaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Nyama hizo zinaweza kuhifadhi wadudu kwa kiasi kikubwa, hizo bacteria contamination, na kutupelekea matatizo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kiashirio namba moja ni kuangalia aina ya mnyama. Kwa mfano, mnyama ambaye ni nguruwe ni mnyama ambaye tunasema ni aina ya omnivorous, ni mnyama ambaye anakula kila kitu, anakula panya, anakula chochote. Inaweza kapelekea mnyama huyu kuwa na sumu nyingi kupita kiasi, kwa sababu hachagui chakula anachokula. Kwa hivyo ni vizuri tukawa makini zaidi, unaona. Kwa hivyo hii inaweza ikatuashiria kwamba nyama huyu anaweza kuwa na mafuta mengi zaidi. Kwa hivyo ukienda buchani ni vizuri ukacha. Kuna mwanafalsafa mmoja mnamo karne ya 4 aliyekuwa anaitwa Aristotle. Yeye aliandika kuhusiana na wanyama. Aliwahi kusema kwamba kila kiumbe hai ana tabia zake. Akasema each living organism has its own characteristics. Kwa hivyo tabia ya mnyama fulani hutofautiana na mnyama fulani. Binadamu wako hivyo. Kwa hivyo wanyama hao tunaowatumia wanakuwa na tabia tofauti tofauti na pia wanakula vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo hii hupelekea nyama kuwa na mafuta mengi pamoja na sumu nyingi. Lakini kiashirio namba mbili ambayo inaweza kutusaidia kugundua kwamba nyama inakuwa na mafuta mengi pamoja na sumu ni pamoja na umri wa mnyama, tunaita animal's age. Umri wa mnyama ni kitu cha msingi sana kuzingatia. Mfano tunasema kwamba wanyama wachanga ambao bado ni wachanga mara nyingi wanakuwa na mafuta kidogo, na wale wanyama ambao tayari umri umeenda sana, wamezeeka, pia wana mafuta kidogo katika miili yao pamoja na sumu, kulikoni hawa wanyama ambao wana umri wa kati mara nyingi wanakuaga na shida. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa namna moja ama nyingine kutupa viashirio kwamba huyu mnyama anaweza kuwa na mafuta mengi na sumu nyingi, ingawa ni vigumu kujua hilo kwa sababu tayari wewe utaenda buchani utakuta nyama imening'inizwa tayari ishachinjwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kidogo, labda mpaka umuulize yule aliyechinja. Lakini kiashirio namba tatu ambayo inaweza kutusaidia kugundua kwamba nyama ya mnyama ina mafuta mengi pamoja na sumu, tunaangalia mazingira anamoishi, tunaita animals living condition. Mazingira anamoishi mnyama ni kitu cha msingi sana kuzingatia, hata kwa wale wafugaji. Lakini unakuta kwamba anawarundika kwenye chumba kidogo, hewa ni kidogo, lakini pia mwanga wa jua hawawezi kupata. Kwa hiyo unakuta unapata artificial light, yani wanapata mwanga ambao ni artificial, mwanga ambao sio original. Pelekea hawa ndege au wanyama wanaofugwa kuwa na shida kwa namna moja ama nyingine katika nyama zao, lakini pia inaweza kapelekea sumu pamoja na kuwepo mafuta kwa kupita kiasi. Hapati mwanga wa jua, anapata dawa za antibiotics. Hiyo namba 4 ambayo inaweza katusaidia kuidentify au kugundua kwamba mnyama huyu ina mafuta mengi na huyu ana mafuta kidogo ni pamoja na chakula anachokula. Unajua chakula anachokula mnyama ni kitu cha kuzingatia sana, au hata hawa ndege wanaofugwa, hawa kuku tunaowafuga kwa ajili ya biashara. Ni vizuri tukawa makini sana na kile chakula tunachowapatia. Kwa mfano unakuta wanyama wengi, kwa mfano imeripotiwa katika nchi za Ulaya, unaona kwamba wanyama wengi wanapewa vyakula ambavyo inapelekea mrundikano wa mafuta kwenye nyama pamoja na kuwepo sumu kupita kiasi. Unaona, hii ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana. Lakini chakula pia anachokula yule mnyama unaweza kwamba ukakuta imechanganywa na dawa fulani fulani. Hii inaweza kuwa ni hatari. Unaona, mbali zaidi imepelekea shida hata kwenye maziwa wanaotoa wanyama. Unakuta maziwa hayana ladha, maziwa sio mazuri, maziwa ni mepesi. Hii ni kutokana na chakula anachokula yule mnyama. Kwa hivyo inapelekea hata kurostisha au kuharibu mfumo wake wa uzalishaji wa maziwa katika mwili wa yule mnyama. Lakini Kiashirio namba 5 ambayo inaweza kutusaidia kugundua kwamba nyama ina mafuta mengi pamoja na kuwepo na sumu, tunaangalia masaa 6 kabla huyu mnyama kupelekwa kuchinjwa, tunaita kupelekwa kwenye majumba ya slaughters. Unakuta kwamba wakati wanyama wanasubiria kwenda kuchinjwa, mara nyingi kama huyu mnyama atakuwepo na njaa, unaona, lakini pia atakuwa amechoka, matatizo mengi sana pale ambapo atakapochinjwa. Nyama yake inaweza kuwa na mrundikano mafuta pamoja na sumu na asidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mnyama anapokuwa na mfadhaiko na njaa na kiu na uchovu, mara nyingi anapoenda kuchinjwa, kinachotokea ni kwamba glycogen inabaki kwenye cell kwa kiasi kikubwa. Hii hupelekea nyama kuwa na asidi nyingi sana, kutoka 7 pH hadi 5. Kwa hivyo inaweza kuwa ni hatari kwa namna moja ama nyingine kwa mlaji. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea nyama kuwa na mafuta kwa kiasi kikubwa pamoja na sumu. Lakini kiashirio namba 6 na ya mwisho ambayo inaweza kutusaidia kugundua kwamba nyama ina mafuta mengi pamoja na kuwepo na sumu ni pamoja na dawa wanazopewa wanyama, tunaita the drugs given to livestock. Mara nyingi madawa wanazopewa wanyama inakuwa ni shida kwa namna moja au nyingine katika miili, zinaweza zikapelekea kuwepo mrundikano wa mafuta kwenye nyama, lakini pia sumu nyingi sana. Kwa mfano kuna hizo growth hormones. Hizi ni dawa ambazo hupewa wanyama kwenda kukuza na kusaidia uzalishaji wa maziwa kuwa mengi. Pia kwa upande wa ndege inamsaidia kutaga mayai kwa kiasi kikubwa sana, lakini hizi dawa mwisho wa siku zinakuwa ni sumu kwa mlaji au kwa yule mtu ambaye anatumia. Lakini dawa zingine ni pamoja na hizo tunaita anabolic steroids. Anabolic steroids pia ni baadhi za dawa ambazo hupewa mnyama ili aweze kukaa vizuri zaidi na misuli yake kukaza vizuri zaidi. Lakini pia kuna hizo dawa tunaita beta adrenergic agonists. Hizi husaidia kukuza au kuimarisha neva za fahamu za wanyama ili kuweza kukaa vizuri. Hizi dawa kwa pamoja zinaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine kwa wanyama hawa ambao tunawatumia. Kwa tunaangalia viashirio vinavyoweza kutusaidia au kugundua nyama kwamba ina mafuta mengi au ina mafuta kidogo, lakini pia hata mrundikano wa sumu. Hivyo viashirio zaidi ya 6 vinaweza vikakusaidia wewe kujua na kuwa makini sana pale unapoenda buchani.